Ndugu mtangazaji, nashukuru sana. Naitwa Aziz Mlima, ni balozi wa Tanzania nchini Uganda, na nashukuru kwa swali lako la kwanza. Umesema nini juhudi za ubalozi wetu katika kukuza lugha ya Kiswahili nchini Uganda? Ubalozi umekuwa unatumia njia mbalimbali katika kukuza lugha ya Kiswahili nchini Uganda. Jambo ambalo tulilifanya huko nyuma na tunaendelea kufanya, tumeanzisha vilabu vya Kiswahili katika vyuo vikuu. Kuna chuo kikuu cha Kampala ambacho tulianzisha club kule mwaka jana. Na pia kuna chuo kikuu cha Bugema, lakini na chuo kikuu cha Makerere. Hivi ni vyuo ambavyo tayari tulishazindua hizi Swahili Club, lakini bado tuko mbioni kuzindua Swahili Club katika vyuo vingine. Pamoja na hayo tunatoa tunu ya tuzo ya Kiswahili ambayo tunashirikiana na wenzetu wa shirika la utangazaji la Uganda UBC na shirika la utangazaji la Tanzania TBC, na tumeshakuwa tunatoa hizi tuzo za tunu za Kiswahili kwa wadau mbalimbali ambao wametoa michango yao katika ukuaji wa lugha ya Kiswahili hapo Uganda. Mwaka jana tulitoa tuzo hizo kwa Bi Rehema Ndagire kama sikosei jina lake. Yeye alikuwa mtangazaji wa Kiswahili Uganda kwa muda mrefu sana tangu miaka ya 70. Amesha staafu hivi sasa. Na amekuwa ni mchango mkubwa sana na nguzo muhimu katika vyombo vya habari katika ukuzaji wa lugha ya Kiswahili. Lakini pia mwaka jana huo huo tulitoa tuzo ya tunu ya Kiswahili kwa Bwana Siraji Kiariango, yeye akiwa mtangazaji wa vyombo vya habari vya kimataifa. Huyu Bwana Kiariango amefanya kazi BBC nafikiri na Voice of America kama sikosei. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye ni mdau mkubwa wa Kiswahili. Lakini pia tulitoa tuzo ya tunu ya Kiswahili kwa msanii anaitwa Jose Chameleone, sijui jina lake la Sam Mawanga, sijui nani, ana jina moja la kihalisi ambalo sio linalojulikana sana, lakini Jose Chameleone ndio jina lake la kisanii lililo maarufu. Yeye tulimpatia tuzo ya tunu ya Kiswahili kwa sababu amekuwa anatumia sanaa ya muziki katika kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tulimtambua kwa mchango huo, na mwaka huu tumetoa tuzo ya Kiswahili wakati wa sherehe za miaka 100 ya kumbukumbu za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tulizifanya hizi sherehe katika chuo kikuu cha Makerere tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka huu. Pale tuliweza kutoa tuzo tatu kwa watu ambao wametoa mchango mkubwa wa Kiswahili. Mmoja wapo alikuwa Profesa Bukenya wa chuo kikuu cha Makerere, kwa sababu yeye amechangia sana katika kuandaa, nafikiri ilikuwa itifaki ya ufundishaji wa lugha ya Kiswahili, lakini vile vile pia alitoa mchango mzuri nafikiri katika andiko wakati wa kuandaa nani zile za jumuiya, uanzishaji upya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na pia nimekumbuka mwaka jana tulitoa pia tuzo kwa profesa mmoja, jina limenitoka sasa hivi, ambaye alitoa naye mchango mkubwa sana kwenye uandishi wa vitabu vya Kiswahili nchini Uganda ambavyo vinatumika katika vyuo, na pia mchango wake ulisaidia sana katika chuo cha kufundisha walimu ambacho kiko katika mji wa Mbarara, ambacho hicho ndio kimekuwa chuo kinazalisha walimu wa Kiswahili. Hizo ndio hatua ambazo tumefanya, lakini kama unakumbuka hivi karibuni ubalozi ulishirikiana na TBC, walikuja hapa, tulizindua klabu ya Kiswahili ya chuo cha Bugema. Kwa hiyo hizo ndio harakati ambazo tunaendelea nazo za kukuza lugha ya Kiswahili hapa nchini Uganda, na tunatumia njia hizo kuu mbili ambazo tumesema, lakini pia tumekuwa tunatoa mchango wa vitabu vya Kiswahili kwa maana ya kamusi, vitabu vya Shaban Robert, vitabu vya waandishi wengine mahiri, na pia tulichangia hivi karibuni vitabu kwa ajili ya kufundisha, vile vitabu vya awali vinavyotumika mashuleni nyumbani kwa ajili ya kufundisha katika mji wa Arua. Tulimpatia, kuna Mtanzania mmoja anafanya kazi kule kama kasisi, anataka kuanzisha senta ya Kiswahili kwa ajili ya kufundisha watoto wanaotaka kujifunza Kiswahili. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo ubalozi umefanya katika kufundisha Kiswahili. Lakini pia swali lako lingine umeuliza juhudi za ubalozi katika kutangaza vivutio vyetu kwa ajili ya ujio wa watalii. Tunafanya hivyo vitu. Mwaka jana kwa mfano mwezi wa 12, wakati wa sherehe za miaka ilikuwa miaka 60 kama sikosei, yes, miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, tulikuwa na wiki ya Ijue Tanzania, na katika wiki hiyo tuliadhimisha kwa kufanya maonyesho mbalimbali ya bidhaa za Tanzania, lakini pia tulikuwa na makala na video clips zilizokuwa zikionyesha vivutio vya nyumbani vya utalii. Na mimi binafsi nilijumuika na wenzetu wa TANAPA, wenzetu wa TANAPA, Wizara ya Maliasili na Utalii na bodi ya TANAPA kwenda kupanda mlima Kilimanjaro ikiwa sehemu ya kutangaza mlima Kilimanjaro na vivutio vingine vya utalii vilivyopo nchini kwetu. Kwa hiyo tulishiriki katika zoezi hilo na nashukuru Mungu, wakati wa zoezi hilo niliweza kufanikiwa kupanda juu mpaka kufika katika kilele cha Uhuru, na tulikuwa na wenzetu na utangazaji wa vivutio kwa mwaka huo, maana yake ilikuwa ndio record pia. Tangu zoezi la upandishaji watu mlimani tulipanda idadi ya watu wengi sana, tulikuwa 150 na nafikiri watu karibu 71 walifika Uhuru Peak. Wengine walifika ile eneo la inaitwa Gilman's Point na wengine waliishia Stella Point, lakini asilimia kubwa ya wapandaji walifika huko. Kwa hiyo hizo ni jitihada ambazo ubalozi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali umekuwa ukifanya katika kutangaza vivutio vya utalii vilivyoko nyumbani, lakini pia na hata bidhaa zilizopo zinazozalishwa Tanzania. Swali lako lingine umesema mahusiano yaliyopo baina ya Uganda na Tanzania. Ushirikiano kati ya Uganda na Tanzania ni mzuri sana, na naweza kudiriki kukwambia kwamba katika nchi mbalimbali ambazo Tanzania zina uhusiano wa kidiplomasia, nchi ambayo tuna uhusiano wa mara kwa mara wa mazungumzo ya viongozi wetu katika ngazi za juu na ziara za mara kwa mara, Tanzania na Uganda tumekuwa tunafanya hivyo, na marais wetu wote wawili wameshafanya ziara za kitaifa zinazojulikana kama state visit katika nchi zetu zote mbili. Rais Yoweri Kaguta Museveni alikuwa Tanzania mwezi Novemba mwaka jana na alifanya ziara ya kitaifa, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amemaliza ziara ya kitaifa hapa Uganda hivi karibuni. Na kwa maana hiyo ni kwamba mahusiano yetu katika hali ngazi ya kisiasa, kidiplomasia, kiuchumi yako vizuri sana. Kwa ujumla huo ndio muktasari naweza kuzungumzia kuhusu upande wa ushirikiano katika diplomasia ya uchumi, lakini vile vile idadi yetu ya bidhaa zinazouzwa nchini Uganda tangu katika kipindi cha miaka hivi karibuni na zimeongezeka. Tumeweza kufika almost biashara ya dola milioni 700 kwa maana ya biashara baina ya Tanzania na Uganda kwa bidhaa zinazotoka Tanzania. Hii ni hatua nzuri, lakini jitihada hizi bado zinaendelea ili kuhakikisha kwamba fursa hiyo ya biashara na uhusiano wa kibiashara na kiuchumi unaendelea kukua. Katika ziara hivi karibuni kuna baadhi ya vikwazo visivyo vya kiforodha vimeondolewa, na hiyo tunatarajia kwamba bidhaa na biashara zinazotoka Tanzania kuja Uganda na zinazotoka Uganda kwenda Tanzania zitaongezeka, na hivyo tutakuza zaidi matumizi ya reli yetu ya kati, bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mwanza, na hata kufikia huku bandari iliyoko huku Kampala ambayo inajulikana kama Port Bell. Hivyo basi haya ndio mambo ya msingi ambayo mimi naweza kusema katika nyanja ya kidiplomasia, kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni watu wetu wanafanana. Bwana Jimmy Kagaruki, wewe unisamee, Bwana Jimmy Kagaruki, wewe nadhani unatokea mkoa wa Kagera, kwa hiyo utakuwa unajua sana Watu wa Kagera na wa Uganda huku hata lugha wakiongea mbali ya Kiswahili, lugha zile za asili wanaelewana. Kwa hiyo utamaduni unafanana, mila zinafanana kiasi fulani. Na hata hivyo Watanzania ambao wako huku Uganda ni aina zote. Kwa hiyo na Waganda pia wako Tanzania, na kuna mwingiliano mwingine wa hata kuoleana na kufanya biashara pamoja. Kwa hiyo maisha ya Watanzania walioko Uganda ni ndio kama hivyo nilivyokueleza. Wako wengine wamekuja hapa kusoma, wengine wamekuja hapa kwa sababu ya ndoa, mambo ya kijamii, wameoa, wameolewa, lakini wako waliokuja hapa kuwekeza, na wapo pia Watanzania ambao wamekuja hapa kuangalia fursa mbalimbali, na wako wale Watanzania ambao wanakuja Uganda mara kwa mara kwa ajili ya biashara na kurudi wanapotimiza mahitaji yao. Lakini pia kumekuwa na mahusiano na mwingiliano mzuri wa jamii zetu mbili, na hii ni kabla ya ukoloni, kabla wazungu hawajaja. Hizi nchi zetu zilikuwa zinafanya biashara na ndio ilikuwa chimbuko la hata lugha ya Kiswahili kuanza kufika hapo Uganda kwa sababu ya biashara zilizokuwa zikifanyika wakati ule. Kuna Wanyamwezi na Waarabu walikuwa wanakuja huku, watu kutoka mpaka Zanzibar walikuwa wanafika huku kwa ajili ya biashara za aina mbalimbali, na hilo ndio chimbuko hasa la mahusiano ambayo yameendelea, na ndio ilikuwa hasa kipindi hicho hata dini hizi za kutoka nje, kwa mfano dini ya Kiislamu ilianza kuingia kabla hata ya dini zingine kufika, kwa sababu zilikuja baadaye. Lakini wakati ule wale wafanyabiashara wa Kiarabu walivyokuwa wakija wakaleta hapa, wakawa wanasafiri na wale wa Tanzania waliokuwa wanatokea pwani kuja huku, ndugu zetu Wazaramo, Wanyamwezi na wengine kufika hapa waliweza kuja na lugha ya Kiswahili, lakini pia na wengine wakaweza kuleta kupitia Waarabu dini ya Kiislamu, na ndipo wale makabaka wa mwanzo wengine walikuwa Waislamu na watu waliokuwa wanafanya nao kazi kwa karibu. Na baada ya hapo mambo yalivyokuja yakabadilika, walivyokuja wazungu baada ya mkutano ule wa Berlin wa mwaka 1884-85 na nchi zetu kugeuka kuwa makoloni, basi mahusiano yetu yakaja yakachukua sura mpya, kwa sababu sasa ilikuwa tena zile biashara hazifanyiki kama zilivyokuwa zikifanyika awali, taratibu zikabadilika, na hatimaye tulivyokuja kupata uhuru na nchi zetu zikawa zimekombolewa, tukaanzisha ile Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kwanza. Kwa hiyo sisi tulikuwa ndo waasisi Tanzania, Kenya na Uganda, na baadaye ikaja ikafa kutokana na mahusiano kuzorota na hali ya dunia ilivyokuwa wakati ule, na baadaye tukaweza kujikuta tunalazimika kuianzisha upya kwa sababu tuliona manufaa yake na tuliona hasara tulikuwa tunaipata kwa sababu jumuiya ilikuwa imeshakufa. Kwa hiyo viongozi wetu wakati huo, kwa maana ya Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa ameanza na Mzee Museveni na Daniel Arap Moi wa Kenya walianza, lakini ukamilishaji wa uanzishaji upya wa jumuiya ulifanyika chini ya Rais Benjamin Mkapa, Yoweri Kaguta Museveni na Daniel Arap Moi wa Kenya. Na hii ndio jumuiya ambayo tunaendelea nayo hadi sasa, na mahusiano yetu kama unavyofahamu yameendelea kupanuka, wanachama wengine wameingia, na hivi karibuni tumepata mwanachama mpya ambaye ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiwa ni mwanachama wa saba baada ya sisi wale watatu wa mwanzo kuingia Burundi, Rwanda na Sudani ya Kusini, na DRC kuwa wa saba. Hivyo imegeuza soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa na watu zaidi ya milioni 200, nafikiri na ngapi, 290 kama sikosei. Lakini tuseme ni zaidi ya 200 kwa sababu sina takwimu halisi. Kwa hiyo imegeuza kuwa soko kubwa, na maana yake wigo wa utumiaji wa lugha ya Kiswahili umeongezeka kwa sababu mashariki ya DRC ni watumiaji wakubwa sana wa lugha ya Kiswahili. Hivyo basi Kiswahili kitaendelea kuwa na mashiko makubwa, kuwa na uwanda mpana na kuwa na matumizi katika jumuiya yetu kadri jumuiya zetu na jamii zetu zitakapoweza kuwa zinashirikiana kwa karibu zaidi kibiashara, kiuchumi na kijamii. Nafikiri kwa hayo machache ni kushukuru sana ndugu Jimmy Kagaruki kwa mahojiano yako, na karibu tena. Sisi tunashukuru na tunaendelea kupambana hapa Kampala, na mwishoni kabisa naomba niseme kazi iendelee.
Asante sana.
Jembe ni jembe.